Kurasa za historia.
Nimewahi kuyasoma maandiko na makala nyingi sana, ila hata siku moja sikuwahi kusoma makala wala andiko lolote lililosema kuwa binadamu ataishi milele hapa ulimwenguni. Yaani hakuna binadamu atakayekufa. Ila maandiko mengi yakiwemo ya kwenye vitabu vya dini yanasema kuwa kila nafsi itaonja umauti na hakuna binadamu yoyote anayejua siku yake ya kufa. Hivyo katika vitabu vingi na makala nyingi zimeeleza hivyo. Kwa kuwa mimi na wewe hatujui lini tutaondoka hapa duniani, yani siku yetu ya kufa, basi tumuombe aliyetuumba atujalie mwisho mwema na atupokee vizuri huko tutakapoenda. Simulizi ya leo itatufundisha zaidi kuliko kutuburudisha. Na nikusii, kama bado huja subscribe channel yetu, uendelee kusubscribe ili uendelee kujipatia simulizi zenye ubora zaidi. Karibu sana kwenye Kurasa za Historia. Jina langu naitwa Abdulaziz Shomari, na leo nitakuorodheshea idadi ya watu ambao waliwahi kufa na vifo vyao kufananishwa na vifo vya laana kabisa kutokana na matendo waliowahi kuyatenda kabla ya kufa kwao. Hawa ni watu waliomdhihaki Mungu na kupatwa na shida baadaye.
Kurasa za historia.
John Lennon. Huyu ni mwimbaji bora kabisa aliyekuwa na sauti ya kuvutiwa, aliyejaliwa kipaji na kipawa kikubwa kilichomshawishi kila mtu aisikilize sauti yake pindi alipoimba. Wakati siku moja alipokuwa akihojiwa na mwandishi wa habari wa gazeti la The American, alinukuliwa akisema, "Siku moja dini ya Ukristo itakufa na kutoweka duniani. Siwezi kuwa na wasiwasi na hilo kwa sababu nina uhakika nalo. Mafundisho ya Bwana Yesu yalikuwa sahihi na wala siyapingi, ila mafundisho yale yalikuwa mepesi sana ambayo mtu yoyote anaweza kuyafundisha. Hebu angalia leo tumekuwa maarufu hata zaidi yake." Kipindi anasema maneno haya alitaja jina la kundi lake la The Beatles. Ilikuwa mwaka 1966. Wiki moja baada ya kutamba maneno haya, Bwana John Lennon na kundi lake maarufu kabisa akapigwa risasi 6 na kufariki hapo hapo. Kifo chake kimefananishwa na laana kubwa kutokana na maneno aliyoongea. Lakini yupo rais mmoja wa Brazil aitwaye Tancredo Neves. Tancredo Neves alisema kwamba endapo angepata kura 500,000 kutoka katika uchaguzi mkuu wa Brazil na yeye kufanikiwa kuwa rais, hata Mungu asingeweza kumtoa katika urais huo, kwa kuwa Mungu si Athumani. Bwana Tancredo Neves akafanikiwa kupata urais, akapata kura zaidi ya 500,000, akashinda katika uchaguzi. Siku moja kabla ya kuapishwa akafariki dunia. Hivyo watu wakafananisha kifo chake na maneno yake aliyosema kuwa ni laana tayari kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yupo mwanamuziki mmoja katika nchi hiyo hiyo ya Brazil aitwaye Cazuza. Wengi walimfahamu bwana huyo. Alipokuwa katika show yake ndani ya jiji la Rio de Janeiro, alichukua sigara akaanza kuivuta. Baadaye akachukua sigara nyingine na kisha kuirusha juu na akasema maneno yafuatayo: "Mungu, hiyo ni sigara yako, chukua na wewe uvute." Alifariki akiwa na miaka 32 kwa ugonjwa wa kansa ya mapafu ambayo iliharibu sana mapafu yake kuliko wagonjwa wengine wote waliokuwa wakiugua kansa kwa kipindi hiko. Mtu mwingine ambaye alifariki kifo cha laana ni mtengenezaji wa meli ya Titanic. Baada ya kutengeneza meli ya Titanic, wanahabari wengi walimfuata na wakamuuliza, kwa kiasi gani meli yako ipo salama? Naye alishangaa na akacheka sana. Baadaye akajibu majibu machache sana. Akasema, meli yangu ni salama sana na haiwezi kuzama na hata Mwenyezi Mungu hawezi kuizamisha. Nafikiri unajua kilichotokea kuhusu meli ya Titanic. Ilizama kwa kukatika pande mbili, huku pande moja ikianza kuzama na nyingine ikifuatia. Watu wengi walipoteza maisha katika safari ya meli hiyo. Bwana mmoja mwanamuziki mzuri sana aitwaye Bon Scott. Bon Scott ni mwimbaji mwenye sauti nzuri ambaye alipendwa na watu wengi sana. Mwimbaji huyu alitamba sana katika miaka ya 1970.
Alitoa wimbo wake mmoja mwaka 1979 wenye maneno yafuatayo ambayo yalidhaniwa yakimdhihaki Mwenyezi Mungu. Alisema kuwa, "Don't stop me, I'm going down all the way, down the highway to hell." Tarehe 19 Februari mwaka 1980, yani mwaka mmoja baadaye, alikutwa amekufa baada ya kupaliwa na matapishi yake. Tizama Mungu anavyoweza kukuchukua wakati wowote na yeye anavyotaka basi kinakuwa. Mwanamke mmoja alikuwa akihofia sana kuhusu ulevi wa marafiki wa watoto wake. Hivyo alikuwa akiwajali sana watoto wake. Siku moja wakati watoto wake wanataka kuondoka na gari, akamshika mkono mtoto wake mmoja. Kisha akamwambia, "Binti yangu, Mungu awatangulie katika safari yenu." Yule binti kwa kuwa na marafiki walevi, basi alishaanza kuzipata tabia za kilevi. Hakujali na akamjibu mama yake, "Gari limejaa mama, huyo Mungu labda akae kwenye boneti la gari." Baada ya masafa fulani ya safari yao, gari lile lilipata ajali kiasi ambacho hata polisi hawakujua ni aina gani ya gari. Lilikuwa limebondeka sana na watu wote walikutwa wamekufa. Lakini kilichofanya watu wajue kuwa ile ni laana ni kitu ambacho kiliwashangaza hata mapolisi. Ndani ya gari hilo kulikuwa na trei la mayai. Lakini trei hilo la mayai wala halikuonekana kuguswa na hakuna hata yai moja lililokuwa limevunjika, wakati gari lilibondeka mpaka kutokutambulika. Ila cha kushangaza hapa, hata yai moja halikupasuka, ila vichwa vya watu waliokuwa kwenye gari hilo havikutambulika kabisa kwa kupasuka pasuka vibaya mno. Binti mmoja aitwaye Christina Hewitt, huyu ni mwandishi wa habari aliyekuwa mrembo zaidi. Huyu alikaririwa akisema kuwa, "Mimi ni mwandishi wa habari, nimesoma vitabu vyote hapa duniani, ila hakuna kitabu kibaya kama kitabu kimoja cha dini. Sitaki kukisema kitabu gani." Siku chache baada ya binti Christina Hewitt kuongea maneno hayo, mwili wake ulikutwa umeunguzwa na moto ambao haukujulikana mpaka leo ule moto ulisababishwa na nini. Marilyn Monroe, mwigizaji bora kabisa ambaye alijaliwa kipawa na Mwenyezi Mungu. Huyu aliwahi kufatwa na jamaa mmoja aitwaye Bill Graham na akamwambia kuwa alitumwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kwa ajili ya kumhubiria kutokana na maisha anayoyaishi. Alimkaribisha ndani, akamsikiliza kwa makini kabisa Bwana Bill Graham anasema nini. Alipomaliza kuongea, Bwana Marilyn alimwambia, "Sihitaji hayo maneno yako. Huyo Mungu wako unaweza kuondoka naye. Lakini Mungu si Athumani." Wiki moja baadaye, Bwana Marilyn Monroe alikutwa amekufa katika makazi yake. Polisi walijaribu kuchunguza kipi kilimuua, mpaka leo hawakupata majibu yoyote yale, ila Bwana Marilyn Monroe alifariki dunia katika mazingira ya kustaajabisha. Hakika simulizi ya leo inatufundisha jinsi gani tunahitaji kumheshimu Mwenyezi Mungu aliyetuumba, aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeumba anga, bahari pamoja na misitu, aliyetuumba mimi na wewe, aliyetupa pumzi ambayo hata hatuilipii. Basi mtu yoyote bila kujali dini unatakiwa umheshimu Mwenyezi Mungu. Hizi ni kurasa za historia. Nikukaribishe sana kwenye kurasa za historia za wakati ujao. Hapa ndipo namaliza kusoma kurasa hizi. Jina langu ni Abdulaziz Shomari, mwandishi na msimuliaji wa simulizi hii, huku director wa kipindi hiki anaitwa Mshikaji IJ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Duma TV ili uendelee kufurahia burudani.
Kurasa za historia.
Kurasa za historia.